Wakiendaga mimi naweza nikasema wanaendaga, yani wanakuaga wanakurupuka. Maana mtu ambaye ana akili yake timamu hauwezi ukatoka kwenu afu ukaenda sehemu nyingine tena ukaanza tusi mziki wa kwenu, hata baraka hauwezi ukaondoka nazo.
MKC Media.
Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa MKC Media? Mimi ni Francis Jumanne, nyuma ya kamera ni Isa. Ebana, hii ni interview na ndugu yetu ambaye ni mpendwa sana ambaye tunakwenda kumfahamu kwenye social media, lakini tupo hapa leo kuja kupiga naye mastori na tutakwenda kujua mengi sana kuhusu yeye. Na hapa ni mara ya kwanza kabisa wewe kwenda kumuona katika TV yetu ambayo labda ni MKC Media. Bana, kabla tujaendelea, kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji wa MKC Media, fanya kama vile una subscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kwa update news zetu popote pale ulipo. Kaka, mambo vipi?
Safi kaka.
Mambo yanaenda?
Kwa poa, tunashukuru.
Nikuite nani?
Ya kwa jina la kuzaliwa naitwaga Ilunga Hassan, jina maarufu naitwaga ILUXY MONEY au msanii mkubwa.
Okay, ILUXY MONEY au msanii mkubwa, kwa namna moja watu wanavyosikia jina lako wanatamani wakujue kwa ndani. Anyway, mtu anaposema ILUXY MONEY labda anazungumzia mtu wa aina gani labda?
ILUXY MONEY ni mtu fulani hivi ambao anaga mambo mengi, ni mtu fulani ya pesa, anaishi watu wote vizuri yani. Ya anaga mambo mengi.
Bana, ILUXY MONEY, tumekuona sana kwenye tasnia ya mziki, lakini umejitekea nafasi kabisa, lakini pia hata na kuchukua tunzo. Na baada ya kukuona hivyo watu wanatamani kujua maisha yako ya mziki kiufupi ilikuwaje mpaka uje uchukue tunzo ya mkoa, na hata pia hapa nyumbani uliweza kuchukua tunzo, lakini waga sana ujitiki na tunzo hapa nyumbani. Inakuwaje kwanza? Watu wanatamani wajue kwa ufupi kuhusu maisha yako ya mziki.
Ya, shukran sana. Mi muziki nilianza before sana. 2016 ndio niliingia studio nikarekodi ngoma yangu, lakini ile kuimba imba kabisa nilianza toka nipo shule. Ya ndio nilianza music kwa kaendelea endelea hivyo, Mwenyezi Mungu akasaidia kwa hapa nyumbani 2017 nikachukua tuzo ya kwanza Vijana Power. Ya tukaenda 2018 nikachukua tuzo zingine za makaratasi hivi, alikuwa anasimamia kansela. Ya 2019 tuzo zikufanyika, 2020 tukachukua tuzo zingine hivi, hatukupataga chochote, kwa tu mshindi wa kwanza alichukuaga 50,000 hivyo. Tukaendelea ya kuanzia 2020 kupandisha hadi 25. Sijaigi tena kuania tunzo za hapa nyumbani na sijuagi sababu ni nini ndo maana siwekwagi kwenye vipengele, lakini ukiangalia nafanya vizuri, nafanya vizuri pia hivyo ya. Lakini ukizungumzia tunzo za mkoa, na mimi ni msanii ambao tuseme mimi ndo msanii pendwa ambao natokea Nyarugusu, ambao nawakilisha muziki mje ya Nyarugusu vizuri zaidi. Hajawahi kutokea msanii kama mimi ambao anawakilisha muziki vizuri kama mimi nje. Unaona, kwa bahati nzuri nje wakatambua mchango wangu, nikabahatika kushinda tunzo ya msanii bora wa mkoa wa Kigoma.
Okay bana, tunawashuhudia wasanii wengi wa mazingira yetu hapa Nyarugusu wanatoka wanaingia mikoani, lakini pia wanarudi hawana tunzo. Na endapo pia wakienda na mziki, walio wengi wanarudi mikono mitupu. Ina maana mziki wao ukienda huko unakuja unazima, lakini wewe umeenda mara moja na umewania tunzo. Una kitu gani cha kuambia wasanii wenzako kulingana na hiyo pointi?
Unajua asilimia wasanii wengi hapa nyumbani wakitokaga hapa kwenda, kwanza waga wanakaa hapo walipotoka. Tutazungumzia mtu kama Diki. Unaonaga vile Diki alivyoondokaga, yani yeye kutoka hapa kwenda tu Kigoma akaanza kukaa na mziki wa hapa, kutokana na watu ambao walioacha, akashindwa kuelewa kama huko ndo nyumbani, kule sio kwao, kule ni ugenini tu. Na hiyo waga inatumia wasanii wengi sana, wakina Diki, wakina Polite walienda hivyo hivyo, na mwisho wa siku akirudi waga warudi chochote kile tena, maisha yanakuwa bumu, yani inakuwa bumu bumu, yani vitu hivyo yani, yani ukiangalia wakiendaga mimi naweza nikasema wanaendaga, yani wanakuaga wanakurupuka. Maana mtu ambaye ana akili yake timamu hauwezi ukatoka kwenu afu ukaenda sehemu nyingine tena ukaanza tusi mziki wa kwenu, hata baraka hauwezi ukaondoka nazo. Unaona, sasa mimi ni mtu ambao nikitokaga hapa nyumbani nikiendaga huko, yani ni kama yani natumwaga na Nyarugusu. Nyarugusu ndio inanituma mimi, wanenda ukawanie ile sehemu, na nikienda pale utakuta nikienda pale nafaa vizuri, mwisho wa siku narejesha tunzo nyumbani. Lakini asilimia wengi wakitokaga hapa Yaani kutoka tu hapa Nyarugusu kufika tu Dar es Salaam au Kigoma na wana change jina pale pale. Utasikia mimi nishaanza itwa Melody, mimi sijatokea Nyarugusu hivi na hivi. Why? Kwa nini? Jikubali na nafasi yako, jikubali pale ulipotoka, wewe waambie. Sinyago juzi alikuwa Mwanza hapa. Ongea, ya mimi natokea Nyarugusu. Kwa yani kuwa proud na sehemu uliyotokaga. Kwa kama mimi Luxy Man, mimi sivichagi mtu bro. Mimi hata mkutano akina Alikiba akina Chei nawaambia mimi natokea Nyarugusu, na wananiambia kabisa kuna uwezekano wa sisi tupandishe dawa. Naambia mimi si nipande dawa nifanye nini? Mimi nafanya muziki wa pale pale Nyarugusu kwa sababu nimetumwa na Nyarugusu, na one day Nyarugusu itatoka kimuziki tu. Yeah.
Okay bana, tuwekane wazi na kitu kabisa ni ukweli. Tuzo ya mkoa ni tuzo kubwa sana kuliko tuzo ambazo labda wasanii wanawania hapa nyumbani kwetu. Na baada ya wewe kuchukua tuzo ya mkoa, tunakuona washiriki kwenye tuzo za hapa nyumbani kwetu. Nashindwa kuelewa kwa nini hawakuweki kwenye kipengele. Maybe wanakuchukulia kwa mkubwa sana au vipi?
Mi sijui, lakini ukiangalia yani mimi toka 2020 sijawahi kuania tunzo za hapa nyumbani, lakini ukiangalia uhalisia vizuri, tunzo za hapa nyumbani ni tunzo za connection. Tusifichane, tuweke kila kitu wazi. Na mtu ambao waga anashindaga hizo tunzo sana za msanii bora, msanii bora waga ni Diki. Tusifichane, tuweke. Lakini ukiangalia kwenye uhalisia wa Diki, Diki afanyagi mwa muziki wa maajabu sana na kusema eti utishe. Lakini ukiangalia hata kipengele akijamuhusu unaona anachukua Diki. Kuna wasanii wengine ukiachana hata mimi, kuna wasanii wengine ambao wanafanyia hapa muziki hapa nyumbani ambao hawajawahi kutoka nje. Ukizungumzia mtu kama P-Boy, ni mtu ambao anafanya muziki mzuri, pia kuna miaka yake aliburuza kabisa. Kuna mtu kama Follow, anafanya muziki mzuri, kuna miaka yake, lakini hakuna siku ashawahi kushinda eti usikie P-Boy ameshinda tunzo ya msanii bora au Follow ameshinda tunzo ya msanii bora. No, hakuna siku ambayo ushawahi kusikia. Yaani ni ule ule tu Diki, Diki msanii bora, Diki hata ule mwaka hajashinda vizuri. Mimi siwezi nikamzungumzia eti Nyago, no. Ukiangalia wasisia Nyago anapambana. Nyago ni mpambanaji, anapambana. Kwa hata akishinda mimi naona inamfaa. Lakini ukizungumza kwenye huu upande mwingine huu wa Diki huyu, bado sana. Bado ukiangalia asilimia nyingi ya tuzo za kambini ni tuzo za mjuano, ni tuzo za connection. Kama una connection nao hauwezi ukashinda. Ndio maana unaonaga wakina P-Boy ni vigumu kushinda tuzo ya msanii bora kambini Nyarugusu. Wakina Follow ni vigumu kushinda tuzo ya msanii bora kwa sababu hawana connection na Amosi. Lakini ukiwa na connection vizuri na Amosi, mzee mbona tusua? Mbona shinda tu? Si Roc Nation alishinda kwake sasa Roc Nation ana muziki gani? Lakini alishinda. Kwa pale tuzo za kambini ni za connection, lakini za mkoa wa Kigoma utaweka connection kwa nani? Kwanza unajuana na nani pale? Wakuta kule wanaangalia kazi. Ndio maana uliona wakina Diki walienda town wakafeli, maana walienda kule hawakujua kitu gani ambao kimetuma wao waende kule. Yaani hawakujitambua yani. Sio na mtu anatoka hapa, kutoka hapa tu Nyarugusu kuelekea Dar kuona mataa kule anaanza tukana muziki hapo. Unaona mtu anangoma. Sio poa, sio poa, anze kujikosoa, anze kujikosoa. Yeah.
Okay bana, turejee kwenye show ambazo labda umebahatika kufanya na wasanii wakubwa mkoani, na baadhi ya watu hapa nyumbani kwetu tulitegemea kwamba baada ya wewe kufanya show na watu wakubwa tulitegemea labda utaenda kimataifa au utaenda kabisa ki nchi. Anyway, lakini pia tukaona umerejea nyumbani hapa. Labda ni kitu gani ambacho labda kimekusukuma zaidi sana uje uendeleze muziki wa nyumbani badala labda kuunga connection na wale wakina Chino, wakina Christian Bella na watu wengine wengi wasanii wakubwa ambao umekutana nao wewe huko mkoani?
Yeah, unajua hapa ndo nyumbani, hapa ndo nyumbani. Kwa kusema kupaacha hapa tuame hapa tu tuishi sehemu nyingine, hiyo ni jao. Labda nitoke hapa niende Marekani, labda hiyo. Lakini hapa ndo nyumbani, na ukizungumzia kupeleka muziki kimataifa au kidunia, ndo kama hivyo ambao tunapeleka sisi yani. Unatoka hapa sasa hivi mziki wa Nyarugusu unajulikana mkoa mzima wa Kigoma kisa mimi, kwa sababu wanataja huyu jamaa alitokea Nyarugusu. Yaani ndio hivyo yani. Sasa na vile Nyago alitoka hapa akaenda Mwanza akafanya Chibaba. Yaani Chibaba naye vile alijua Nyarugusu kuna mziki. Yaani tunaupush hivyo. Sio kusema kwamba nitoke hapa sasa niende nifanye collab na Diamond au nifanye collab na Alikiba ndo nibaki huko. Ndio zile idea za kina Diki hizo ambazo zinawapotosha mwisho wa siku, kwa sababu kule hakujui mtu.
Kule hakujui mtu hata mmoja. Afadhali hata sisi tuna majina at least kule, watu wawili watatu wanatujua. Lakini uje uniambie mtu kama Dick au mtu kama yoyote msanii gani kule nje anajulikana? Hakuna msanii ambaye anajulikana nje ya Nyarugusu tofauti yangu ambao ana jina kubwa. Ayubu tu, labda founder, na founder ule alishatoboa, alishaenda. Unaona vitu kama na hivyo. Kwa tukitokaga hapa kwenda kule tunaenda kutangaza mziki wa Nyarugusu. Tukikipata kile ambacho tumeenda kukitangaza kule, kwa ni muda sasa wa kukileta kuja kuenjoy na wana Nyarugusu, kama vile nilivyopataga tunzo nikaileta nyumbani, vitu kama na hivyo. Kwa huko ndo nyumbani. Kusema eti mimi nitoke hapa nihamie moja kwa moja eti kisa imevaa vizuri nihame Dar es Salaam Kigoma, hiyo itakuwa ngumu sana. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Mimi naenda napambana, nikipata narejesha nyumbani. Yeah, hivyo.
Okay, kwanza big up sana kwa kusogeza mziki wa nyumbani mbeleni na kwa kukumbuka umuhimu wa nyumbani. Maana siku zote tunaambia kwamba mdharau kwao ni mtumwa, lakini wewe kamwe haudharau nyumbani kwenu. Anyway, turejee kwenye mambo ambayo labda yametrend siku hizi mtandaoni, ambako labda tumeona kwenye page yako ya Facebook, lakini pia hata kwenye status zako za WhatsApp ambazo unadai kwamba Dick ni mnafiki kwa namna moja au namna nyingine, ambaye labda kwa namna ambavyo ulipata tunzo mkoani Kigoma aliweza kukuomba kolabo, lakini kwenye interview za juzi juzi hapa amedai kwamba hajui msanii ILUXY Money au msanii mkubwa, hakujui na wala hakufahamu na hamjawahi hata kuongea naye kuhusu masuala yote ya kolabo. Anyway, kulingana na hicho, una kitu gani labda cha kuambia watazamaji ambao wanakwenda kutazama, lakini pia kuwakanusha watu kulingana na hayo mambo yaliyopo?
Unajua mimi mwenyewe nilionaga ile interview nilistuka sana. Mimi kipindi ashinda tunzo Dick aliniDM. Vipi hongera? Nikamwambia asante, uko poa, uko poa. Akaambia kuna kazi hapo tunataka tufanye. Nikamwambia basi poa, hamna noma, tukafanya kazi. Baada ya kufanya kwa mimi nilikuwa fikiria ataweka kwenye IP yake. Kuona ngoma haipo hadi sasa hivi, yani sijui ile ngoma ipo wapi, kwa maana sijawahi hata kumuulizaga. Sasa baada ya mimi kuona interview, kuona ananitukana kabisa, yani ananitukana. Nikasema si brother huyu. Ananitukana na kusema anijui. Nilishangaa sana, alafu nisikitika. Angeongea mwingine msanii wa kawaida vile ningechukulia barida, lakini sio kama Dick. Dick ni brother ananizidi miaka, pia alianza mziki mbele yangu ingawaje hajawahi kufanya chochote kwa mziki wa Nyarugusu. Lakini brother alianza mziki wangu na namheshimu. Kwa yeah. Lakini unaga kwenye interview ananitukana, anijui, na wakati juzi juzi hapa tumetoka kufanya kazi. Nishangaa sana. Ndio nikaona acha nimwandikie ule ukurasa umjenge. Ule jamani ni mnafiki, tusidanganyane. Ni mnafiki, yani ni mnafiki kabisa wa kupitiliza. Mimi kipindi naambiwa na watu eti huyu jamani mnafiki, nilikuwa siamini. Sasa pale ndio nikaamini. Mtu mzima hawezi kuandika vile. Mtu ambaye ushawahi kufanya hivi bro, hapa Nyarugusu kuna mtu ambaye anijui kweli. Nyarugusu hapa.
ILUXY Money, wewe ni msanii mkubwa sana.
Ilux hapa Nyarugusu ukose kunijua mimi. Sawa, angezungumzia basi anijui, angeacha na yale matusi. Tena ananipikia na matusi juu. Alafu ukiangalia ni brother ambao tushai kukaa chini tukafaa zoezi tukafanya 1 2 3, lakini mimi naona anatafuta attention. Maana ukiangalia Dick hakuna kitu ambacho aishawahi kufanyaga kwenye muziki wa Nyarugusu. Ni msanii kawaida tu kama wasanii wengine yani. Ni msanii, sikia kwenye pengo eti ataacha pengo. Dick aache pengo. Kwenye Avre Simba tu akuacha pengo ni muda kisha Dick ataacha pengo gani? Msanii ambaye hajawahi kufanya show toka aanze muziki, hajawahi kuandaa show toka aanze muziki, hajawahi chochote kile. Hata pengo gani ataacha? Hata views. Wasanii wengi wana matatizo sana, wakapimwa akili. Alafu unakuta mtu ananitukana Dick. Unajua nishangaa sana. Nikasema, hey, brother vipi? Ndio nikaamua ni mchane hivyo yani. Lakini Dick, niseme ukweli, Dick msanii wa kawaida sana. Yaani sana. Yaani tuseme hata alikuwa mjini huko, muziki wa Nyarugusu ulizima. Hata alivyorudije hapo, uliona ulizima. Tena alivyorudi hapa tena, ndio alivyorudi, yani amekauka. Yaani hana chochote kile, mtu amezima. Nyagomani akaona msaidia akampa kale kakolabo na uba, ndo mtu kuibuka sasa. Ye kuibuka ndo ikawa yani kiburi, mtu ameshaanza kuvimba na hajawahi kufanya chochote. Dick hajawahi kupiga show, Dick hajawahi kuandaa show yake mwenyewe, Dick hajawahi kufanya kitu chochote cha kusema eti hiki kinaweza kikaacha historia kwenye muziki wa Nyarugusu. Akipo hata hiki. Kwa hata akiacha muziki leo, yani hakuna.
Kuna moja kati ya interview ambazo labda Dick anadai kwamba kolabo yeye na Nyagomeni haijamtoa, bali kolabo na wimbo ambao umeweza kumtoa hapa nyumbani kwetu ni Ole Obenabeo ya Bololo, ndio wimbo pekee ambao uliweza kumtoa, na labda si kolabo ya Nyagomeni. Lakini pia nimesikia wanazungumza kwamba ni kolabo yeye na Nyagomeni ndio imemtoa. Kulingana na hicho unawekaje watu wazi?
Kaka, lazima tuwe tunaongea ukweli, tusiwe tunadanganyana. Dick alianzaga mziki hapa kweli, sio eti ni legend, kwa sababu kuna katikati hapa ndo alianzia. Tukizungumzia watu ambao walioanzisha mziki wao kamili Nyarugusu ni Dorei, wakina Maru. Ya, kipindi wakina Dorei wanaimba, wakina Maru, Dick bado anaigiza. Maana mimi namuelewa sana. Kwa hiyo ni legend kwa sababu alianza mbele yetu sisi. Ya, akaingia kwenye game. Baada ya kuingia akatoa ngoma zake zikasikika moja mbili tatu hivyo. Akatoka hapa akajichanganya akaenda mjini. Baada ya kufika mjini akaanza tutukana si ambao tumebaki huku. Eti kisa tunaimba kibembe, akaanza kututukana, lakini hakukumjibu mtu hata huyu. Tukaendelea kupambana huko alipo, maisha yakampiga, mziki ukabuma, akafikiria kwa Wasafi ndo kumaliza, akarudi. Baada sina kwambia kwa kweli mimi nadanganya, akarudi nyumbani. Alivyorudija kwanza, alivyorudi tu hakuna mtu ambaye alijua kama Dick amekuja. Alivyorudi hapa tukaanza kumuona mtaani, yani mtu amezima. Akaenda akaongea na Nyago, alitoa hiyo vyabo lolo kweli, haikufika popote. Ukiangalia hata YouTube, hata namba YouTube haikufika popote. Akaonana na Nyago. Nyago akaona amsaidie. Akamsaidia, akapiga hiyo kolabo. Baada ya kupiga hiyo kolabo ikaenda mjini. Akaja akatoa EP. Kwenye EP yake kulitoka ngoma moja tu ambayo alifanya na Iba na Uba ni kama mtu ambaye alimsaidia. Mimi najua kila kitu bro. Ukienda kwenye video Uba alimhangaisha sana. Kwanza Uba alikuwa anataka afanye mambo kama yale. Uba alimhangaisha, alienda kwa Dogo Joe akafeli, akakuja kwa Uba. Uba akaamua kumsaidia akampa booster inaenda. Sasa mtu ambaye unaboostiwa na watu ambao tena sasa si ni wadogo lakini tuna nguvu kumzidi. Tushafanya vingi ambavyo tukisema hata tuache mziki, Dick labda hata kuja kuvifanya. Kwa lazima wewe wanatuheshimu na sisi. Sasa mtu unakuja unaanza kuvimba. Nyago hajamtoa Dick kweli, tuseme hajamtoa eti atoboe moja kwa moja kimuziki. Lakini amemchomoa kwa kiasi chake. Kipindi alikuwa taoni akazima, sasa alimchomoa pale akawa kama amempa boost hadi sasa leo bado yupo.
Akamuinua.
Akamuinua, bila ile collab angeinuka. Ndio hivyo blaza, wewe anakubali. Zile collab ndio zinamuinua. Hakuna ngoma Dick ambayo unaweza ukatembea mtaani sasa hivi ukaisikia.
Okay, kuna kauli ambayo labda umezungumzia, hata Dick haache kuimba leo atakuwa hajaacha historia yoyote hapa nyumbani kwetu. Ndio, lakini pia kuna baadhi ya interview ambazo amekwenda kufanya akadai kwamba swimming pool ambayo amefanya ni kitu cha kipekee na ambacho kitazidi kubaki, kitazidi kuacha historia hapa nyumbani kwetu. Kulingana na hilo pia sijui una kitu gani cha kuzungumzia kuhusu swimming pool?
Acheni vitu vya hivyo blaza, acheni vitu vya hivyo. Kwani ile si swimming pool, kile si kidude tu kimewekwa pale, hakuna historia, vile vitu vya kawaida. Sasa na gisi mtu ambao anaweza akanunua simu akasema ah, imenunua simu. Kwa vile Prophet Dick na wewe anavyojigamba, wewe akiti cha 500,000 hiki sijui, kwa naye vile ataacha historia. Watu hawajagi historia kwa vitu kama na vile. Eti kisa mtu amefungua swimming pool eti historia. Historia inaachia kwa hiyo kuboost mziki wa Tanzania, yani uboost.
Okay.
Kwa mfano ILUXY MONEY lazima aache historia, maana alishawahi kuchukua tunzo ya msanii bora wa mkoa, haijawahi kutokea. Labda kuje mtu mwingine aje avunje rekodi yangu. Alishawahi kupanda kwenye majukwaa makubwa, yani yeye ndo alikuwa mwanzilishi. Unaona? Ni kama ni sawa sawa na Rayvanny. Rayvanny hata akisema leo aache mziki au afya, ataacha historia kwa sababu yeye ndio msanii wa kwanza Tanzania kushinda Grammy, hajawahi kutokea hata mmoja. 20% leo ingawaje ashazima, lakini historia yake ipo. Yeye ndo alikuwa msanii wa kwanza kushinda tunzo 5 Tanzania, na hiyo inafahamika. Sasa Dick historia gani ataje?
Ya swimming pool.
Eta ujinga hiyo. Acha brother, hana historia yoyote ule. Hakuna. Dick hajawahi kufanya show, hajawahi kufanya hata party. Eti usikie eti Dick amefanya party ya shauku shauku, haja chochote.
Kulingana na labda EP yake, kwa namna moja anaita yeye ni show ipi ambayo amekwenda kufanya kwa sababu ya kuachia ngoma zake.
Hakuna show. Ile si bumu zile blaza. Ile ni show. Show ile.
Anadai kwamba ni show.
Kila mtu anaingia bure.
Acha vya hivyo brother. Tupite hapo, tupite.
Bana, lakini pia kulingana na hayo ambayo yanakwenda kusemekana, pia juzi juzi tumeweza kupokea ma comment zingine pamoja ambazo tumekwenda kuziona mtandaoni ya kwamba ILUXY Money ameweza kumnyang'anya mke wa msanii mwenzie ambaye labda ni French. So kulingana na hilo, na kitu gani cha kuwaweka watu wazi?
Mke wa mtu, mke wa mtu vipi? Sijaelewa.
Inasadikika kwamba French alikuwa tayari ameshamuoa Lilian. Anyway, baada ya hapo ukaja ukamchukua Lilian ukaanza kuishi naye kama mkeo. Kulingana na hilo, na kitu gani cha kuwaweka watu wazi?
Uliona hizo picha za Francis wamenunua?
Kuna baadhi ya picha wamepigwa pamoja kabisa, lakini pia kuna baadhi ya interview fulani ambazo tuliwahi kuona Lilian anamsifia Frank, lakini baada ya muda tena tukaona interview zimetoka kwa Lilian kudai kwamba yeye na Frank wala hawajuani. Na pia tukaja tukaona picha kabisa ambazo labda wameambatana wewe naye na Lilian ambazo umeshika, lakini pia baada ya kwenye page yako ya Facebook tumeona umeweka caption pale ya mke. Kwa hiyo kimetupa wasi sana na kimewapa watu tetesi nyingi ambazo hawana uhakika ndani mwao. Ndio maana tumekuja ili tuweze kupata uhakika kulingana na swala kama hilo.
Unajua watu wanavyomchukulia Lilian kwa mtazamo wa mtandaoni ni tofauti na jinsi ambavyo sisi tunavyoishi naye. Lilian ni mtu ambao anaga mambo mengi, yani anaga vitu vingi, ni mtu fulani mstaarabu, mpole. Ngoja huko mtandaoni ana utundu mwingi. Wanashindwa kuelewa kwamba ule brand yake inachezea kwenye makiki, yani kwenye mdomo mdomo, yani yeye analipwa hela akashambulia sehemu fulani, yani akawape watu booster. Unaona? Yeye na Franco ni plani tu ambayo Franco alitoa hela atafute booster kwake. Unaona? Kama vile alivyotoaga Sadi Brown akaja akatoa hela ili waonekane wanatoka kimapenzi, vitu kama na hivyo, lakini sio kumaanisha eti Franco au Sadi Brown anatoka na nani na Lilian. Hapana. Hapana, zile ni kiki tu, yani anaongwa kama vile alipoaga pesa atukane vijana wa BD, vitu kama na hivyo. Yani brand yake inacheza huko, yani kama Mwijaku yani. Hivyo yani brand yake inacheza huko, lakini sio mtu wa kusema eti Franco ashamuoa. Hapana. Hapana. Yeah. Nafikiri mkipata time mkienda piga naye story moja mbili tatu, ya ndo ataambia ukweli zaidi. Mimi nampenda sana, nampenda sana kwa ukipata time tu mkipiga naye story nafikiri atawajuza vitu vingi sana. Ule hajaolewa ule, kiki zile, analipwa hela.
Okay, na vipi uhusiano wenu baina yake na wewe?
Anafikiri ukiongea naye atakujuza zaidi.
Anyway, mtandaoni tunaona caption za mke. Anyway, tutarajie ndoa au tufanyeje sasa kama vile kwa wafuatiliaji wako?
Ya, kuna baadhi ya vitu naweka sawa, kwa hivyo ikikaa sawa tu kila kitu kitakuwa poa.
Okay bana, mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia kwa kuwajuza watu mahusiano yenu yameishia wapi wewe na Lilian na kuwaweka watu wazi kabisa. Neno moja kwa ajili ya wafuatiliaji ambao wanakwenda kutufuatilia pamoja na mashabiki wa MKC Media.
Ya, shukrani sana. Mimi cha kwanza nashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Ya, nashukuru sana. Na mzidi kuwa na moyo huo wa kuzidi kusapoti muziki hapa nyumbani kwetu. Ya, leo mmenisupport mimi kwenye interview, kisha mumsupport msanii mwingine. Ndio kitu ambacho tunakitaka siku tupeleke muziki wetu mbali zaidi. Pia mashabiki zetu wasiwe wachoo zaidi, wazidi kutusupport wasanii wao wa Nyarugusu. Pia wazidi kumsupport hata msanii yoyote tu wa Nyarugusu atakayemuona azidi kumsupport ili tu zidi kupeleka muziki wetu mbali zaidi. Ya, pia wazidi kusupport TV yetu hii ambayo inatuletea vipindi vikali sana. Ingie pale wa like, subscribers, comment, ya, ili wazidi kuenjoy zaidi. Pia wasisahau ngoma yangu mpya My Baby ipo YouTube. Wanaweza wakaingia pale YouTube wakaandika ILUXY Money, ILUXY Money, wakalike, subscribers, pia na kushare kwa wadau tofauti tofauti ili tuzidi kuipush ngoma yetu izidi kwenda zaidi. Ila nawashukuru, tuko pamoja sana.
Okay bana, shukrani sana. Hii hapa ilikuwa ni kipindi na mimi ya ILUXY Money ambako tumezungumza machache, lakini pia nikupongeze kwa muda wako kwa kuweza kututazama mwanzo mpaka mwisho. Na hatimaye mimi ni Francis Jumanne kama nilivyokuambia tokea awali, na nikusii tu bana, usikose kusubscribe, like, comment na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata news zetu popote pale ulipo. Bye bye.
MKC